Muosha. Si Parisi alikuja akawaambia hapa, nilikuwa hata namuosha. Cause hapendi maji, hapendi maji.
Guy.
Sasa ndio anakuja, nimemheshimu, nimejaribu kunyamaza lakini
We. Umesema ako anapenda maji.
Hata sasa I'm very sure anakaa 3 days, hata mtoto ananyonya bro uchafu nonsense. Ndio ako hapa sasa anafikiria anaweza kuja kwenye address nini.
Sasa
Kuna vitu zingine nanikasirisha. Mimi nimemheshimu, unajua nimemheshimu. Umeona Mali safi, nimekataa kuongelea mambo yake, nimemheshimu, nimesema wacha ninyamaze.
Yeah, by the way, I think wacha
She's now my na sasa ile venye ameingia mahali ameanza sasa kuniongelelea, then now I'm like, you know what, if you think you can come and, lakini najua mbona, unajua mbona nataka nimtusi, nikimtusi anapata sympathy vote, anapata gifters wanakuja sasa kumgift. Sasa hii nimekauka. So lazima ni mtusi ndio watu waseme ah, haki anatusi na yeye ndiye Yesu yako na mtoto wakuje mumuhurumie mumgift. Kwa sababu kumekauka. Bila mimi hakuna mboka. Eh? So amepanga, amepanga, amejaribu poskani, poskani amekuja, amejaribu kutengeneza makiki huku, amejaribu wapi? Hakuna. So the only way now ni kunitafuta tu aanze wamesema sasa
So hebu nikuulize, mimi bado niko hapo kwa makwapa. Yaani shida ilikuwa inanuka makwapa, ilikuwa inanuka juu ya kunyolewa.
No, kuna ile natural ile yes.
Hapana, mali safi umeulizia sana.
No, ni mtu mwenye ako na ile harufu permanent.
Umejua
Unajua kuna watu wenye wako na natural smell yenye ni permanent. Akifaa hata nguo yako huwezi paa cause hiyo harufu itakuua.
Aha. Guy.
Alafu alikuwa anatumia hizi yako sasa yeye unajua anafaa atumie zile zenye
Kwani time ulikuwa unafanya romance hiyo harufu haikuwa inakutana off?
Nilimchanua nikamwambia vitu yenye anafanya kuweka yenye inamsaidia. Sasa yeye amechanuka kidogo, sasa unaweza kaa na yeye kwa nyumba.
Oh, but harufu ilikuwa too much.
Pia. Jason, I see you. Jason namuona anaongea hapa ananiona niache kuongea. But Jason, I have respected that lady. Nimejaribu kunyamaza but she's looking for me. She's hurt. I understand she's hurt that I've moved on and I have a very loving lady.
But hebu nikuulize Captain, why don't you guys move on na mwachane na
I've moved on. Najua inamuuma lakini ibidi aswa. Sasa amenitafutia kila mahali anaenda ananitafutia shida, ananitafutia shida huku, ananitafutia shida huku. Na shida sasa what does she want? Unajua mimi wakati nilijua yeye ni mchawi kabisa. Ni wakati nimempata kwa inbox ya my wife. Nikamwambia hivi ndiye alifanya Sabrina, hivi ndiye alikuja kwa inbox ya Sabrina akijifanya mzuri.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini sijasikia hiyo ukiongelelewa.
Anyway, I love you babe. Ah, hata mimi sisikizanga, nasikia tu watu wanakuja wananiambia huko kwa inbox.
Harusi yetu kwani wajasahau bado?
Let me watch this game. No, nitakujoin half time, okay?
Okay, love.
I love you. I love you. Take care.
Love you. Take care.
Later.
Jamani. Amlali huyu kwenye hii TikTok. Amlali. Amlali. Imagine saa guys, tuongeni tu kama watu wazuri, kama Wakenya. Kwenye Ruben. Hai. Mkona hao watu wa comment section na wao. Tuongeni tu kama watu wazuri. Na tukisema tu ukweli. Mbona maisha ya mtu yanasumbua watu wengine hata hujui wanaishi wapi jamani? Mbona mtu aumwe mpaka kwenye matako ndani kabisa? Kabisa. Kabisa. Na bado. Na bado. Na bado, na bado. Na bado. Wengine hata watalia. Wengine watalia, wengine watafurahia. But mwache watu waache wivu. Kusema tu kweli, watu waache wivu. Okay, niwapee pesa ama hamtaki pesa?
Niwapee pesa ama hamtaki pesa? Mi siwezi lia kwa maisha yangu yote. Unaona hii? Hii imebarikiwa hii. Hii imebarikiwa hii. Kuna mtu anaweza niambia kitu. Mi hata bwana yangu anichome na maji moto anipige nayo. Psh, mambo yako hayo. Utajipanga. Ni wangu. Yeah. Hey, hey. Kusema ukweli guys, nyi mmeolewa, mko na mabwana zenyu. Hata bwana yako akupige. Atakupiga then atakuja mtasameana. Ai, mi hakuna mtu anaweza niambia. Stori za 1999 siwezi ziweka sahi. Unadhani kuolewa ni rahisi? Nyi hata hamjaiolewa, nyi mko hapa. Nyi hamjaiolewa hapa. Hakuna mtu ameolewa hapa akajua utamu wa ndoa ni nini. Hakuna mtu ameolewa akajua utamu wa ndoa ni nini. Eh? Bado mapema tulia. Yaani hata siwezi oh, guys, okay. Tuongeni story ingine, hii imeisha. I like we. Msaidie Gile na 500. 500 pekee tu. Only 500. Mimba yangu inawasumbua. Na bado niko na twins sasa. Hata si moja. Nishajua na 1 week niko na twins. Mimba inawauma nini? Sio kama mtu anataka kuzaa anazaa. Kama unataka kuzaa zaa mpaka waishe kwa magoti. Na nitazaa wengine na wengine na wengine na wengine na wengine. Okay.
Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako ila
Hello guys. Na kwanza nimepanga this year. Every year mtoto mmoja mmoja. Nikifika tuseme nikifika 27 years niko na watoto 7. 7. 2027 nitakuwa na watoto 7. Niko sasa kutulia, kula maisha. Hiyo. Ah, dang, dang. Oh. Yeah. Usikia kina nani? Mshalewa, nimelewa. GS 7 na kama sitapata 7. Who is this? Who is this?
Kama sitapata watoto saba, mjue mi si giro. Nini hiyo? Neli, unasikia?
I don't like nonsense.
Waenda wazimu. Turudi kwenye another topic. Wow! Saa hii nataka kunywa maziwa.
Ndio hizi hapa hadi zitaharibikia hapa.
Nataka hiyo iko kwa friji inachemshwa. Chunga usipe. Niko Mathare Mathare Hospital saa hii. Yaani huyo msichana naye ni kisirani. Msichana hafai kupiga nduru hivyo. Mimba ninayo. Baby shower tunayo hatuna? Baby shower tunayo hatuna? Lakini hiyo baby shower mtaingoja, haki iko mbali. Iko mbali. Baby shower iko mbali. Baby shower tunayo hatuna? Watu wana viherehere mi like nikikaa hivi najiangalia nasema watu wenye nabishana na wao hapa TikTok hata hatuna mahusiano yoyote na wao, tujaizaliwa na wao, niko tu peke yangu. Like naona mambo ingine hata ni ya bure kuongelelea watu wengine. Kama wanatafuta pesa, si wanatafuta watu wa join wa gift, si watafuta na jina ingine, waachane kuharibia watu majina, si watafute na who is this?
Wait. Acha nikwambie. Niko na 15 minutes, wacha nikwambie. Kuna chokora ingine inaitwa, kuna chokora tu ya mtaa, mtu kafupi hivi. Kamuntu kafupi hivi kamtaa hapo kanaishi hapo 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 Nairobi. Ni kafupi alafu sijui nikwambie, lakini hapo kamtu kafupi kanafikiria kako funny. Kanafikiria kako funny. Eti ndio kanaitwa Panzi, kametoa meno nje hivi kama fuko. Kanafikiria sasa kako funny that they can make fun of me. Nimeambiwa kana make fun of me. Nataka watu waende wamfikishie habari, wamwambie mimi si rika yake. Mimi siuzi mkundu Nairobi. Na bibi yangu hauzi mkundu Nairobi. Aendelee kuuza mkundu polepole. Alafu huyo mbirikimo, aambie huyo mbirikimo hivi. Mbirikimo, acha tu alee mtoto, anyonyeshe mtoto, atoke kutafuta pesa anyonyeshe mtoto. Ha? Na waambie wasijaribu, waambie don't let them try my wife. Nonsense.
Wana mambo babe. Mbona watu wako hivi?
No, see, they are looking for my attention. I will give them my attention. Wacha kwanza nimalize hii game. Niwafungulie live if they want my attention, I will give them my attention. Hizo chokora zote.
Give them.
Unaona kengine ni yako ni Han. Kalikuwa hapa kana simbu kwa inbox yangu juzi hivi kameparara huko. Useless people.
Mwingine zaidi badala afikirie venye anaenda kuzaa mtoto, ako hapo anaenda ameanza kudanganywa na mbirikimo tena. Badala anyonyeshe mtoto, ako hapo anafikiria he can make fun of me. Very useless. Si alikuwa kwa inbox yako juzi hapo Tukianza kudate, si alikuwa kwa inbox yako amekimbia huko kutext maushenzi.
Watu wako hapa. Eh, Alikuwa inbox yangu.
Chao. Sio mbirikimo alikuwa kwa inbox yako amekimbia hapo kwa inbox.
Like
Eh?
Alikimbia hata nauliza huyu anakimbia nini huyu?
Kukuandikia nonsense, akafikiria wewe ni mshenzi, kama anafikiria anaweza kuroga kama venye aliroga hao wengine. Very useless. Ni venye mimi sina nguvu ya kutusiana na washenzi kama hao, lakini hao mambirikimo wanne washikane wote, lakini bado mimi ni yule yule.
Acha babe nione.
Ah, ah, usiwaangalie, you shouldn't even look at them, like they're so useless. Why would you even listen to useless?
Si hao, like nataka ni kuangalia vile aliniambia. Eh? Hata tulipatana tu siku moja mtu ameingia.
Eh, amekimbia kwa kutext nonsense thinking that eh?
Asiniletee jamani.
Wako na shida.
Babe nimesikia.
Na sura zao mbaya. Hata yani hata hata tuwaunganishe wote kwa hiyo group.
Babe, nimesikia kitu yenye unafanya.
No, but hakuna mtu mwenye anaweza kufikia kwa urembo, hata tuwaweke wote. Wengine ukiwaangalia hivi, watoe hizo filters, uangalie hivi unaweza faint. Wanakaa marehemu. They look so bad.
Wengine wako na nywele mpaka kwa uso.
Hata I don't even know what I saw in them. I can't even tell what I saw in them. Watu hapa wananuka makwapa huko. Very useless. They think they can make fun of me. Oh. They think they can make fun of me. Yeah, hata sina shughuli na wao wenye wanaandika hiyo.
Mi nilijua babe vile hiyo chai ilikuwa ikuje. Ilikuja na yule mwingine ndio saa waingie live wapate.
It's very useless. I'm trying to mind my own business and they are there trying to kunichokora chokora, lakini kama wanataka niwakanyage nitawakanyaga vibaya sana. Very useless people. Very useless human beings.
Mi wakanyage, mi si wakanyage.
Wanukishe Wanukishe makwapa kwenda huko, waende wanukishe makwapa kwenda huko kwao. Very useless. Wako hapa wanaombaomba.
Babe, Siuambie hata
Na bibi wangu si waombaomba kama wao, waendelee kuombaomba huko venye wanaombaomba. My wife is not ombaomba. My wife hayuko TikTok kuombaomba, she's here to have fun. Nonsense. Na si ublock hao watu wenye wanaandika heal. What are they? Mimi nitablock kila mtu.
Hao anataka tuwape mchango. Wanataka 50 bob. 100, 200, 300, 400.
Hao the same people, yeah. Kwanza nikifungua live zinaenda kupeana huko kwangu. Nipate hizi ng'ombe zinazokuja huko.
Babe, ulipea Joffrey?
No, this week naenda huko.
Oh.
I'll go there. Ah, hii game babe tutashinda. Damn.
Nimesikia babe umeanza kufanya nini saa hii?
No. Nakunywa maji. Niko na homa. Sinasikia vile naongea. Vile naongea niko na homa. Nakunywa maji nini? Hot water.
Unakunywa nini baby kusema kweli? Hennessy.
No, honestly sikunywi, nakunywa hot water, niko na homa.
Oh.
Warm water. Niko na homa. Endelea kutype huko chini. Sasa mko hapa, you are here listening to me and you are there typing nonsense. Endo ambia hao mambirikimo wote wanine. Mimi ni venye tu sitaki kuongea vibaya mbele ya my wife.
Babe, ongea, funguka clients.
Nikifungua live yangu
Funguka clients. Ama ni mute niende nikalale nikuache.
No, ni matakataka, hata sifai kuwapea energy. Honestly, I don't even know why I'm giving them energy. They are very useless. They are just bitter. That's what they are.
Guys, Guys, ambieni babe afunguke clients.
They are bitter. I'm not interested in any of them. I'm not even interested in any of those motherfuckers. I don't even think about them. I don't know why they cannot stop talking about me. Yaani kila mahali wako wananifikiria mimi. Eh? Sasa mtu mwenye nimeshangaa ni huyo panzi huyo. Mtu mwenye anauza mkundu hapa Nairobi, hiyo ndio maisha yake. Sasa eti she's talking about me as if she knows me in any way or form. Hata simjui mimi, sijai muongelelea.
She thinks that she's somebody. Kamtu kenye ni kafupi, hata ukikangalia hivi, yani tu kamenona kila mahali, hata tumbo kako na tumbo kama police officer. Very useless. Sasa kako hapa kananiongelea. Alafu ndio mwingine huyu chokora chokora wa mtaa na yeye anafikiria she has an opinion about me. Hiyo ndio kitu imenikera. Hiyo ndio kitu imenikera. But wacha hii game isha, alafu niwafanyie warm up. I guess they have missed me. Walikuwa wamenimiss nikiwakanyaga vizuri. I think wanatafuta gifters, nitawaletea gifters. Najua mimi ndio nawaleteanga gifters. Nikiwatusi vizuri wanapatanga universes. So lazima wanichokose alafu niwatafutie gifters. Nitawatafutia gifters. Nitawatusi niwaletee gifters. Nonsense. Mpomba wa mtaa.
Macho kubwa.
Wanafikiria sasa hii, eh? Ah, watu wengine hapa sio we don't live on begging.
Wananiita macho kubwa.
We don't survive by begging for people to send us gifts ndio tukule ndio tulipe rent. Useless. You can't compare. You can't compare. You can't compare my wife with that one.
Kusema kweli mi babe, sijawahi beg. Nimeona watu wamebeg hii dunia. We?
Very useless, very useless. But ni sawa. Let them keep talking about us because that's the only thing they can do is talk about us. We are far gone. That's the only thing they can do is talk about us. Useless human being. Mtu badala alinde mtoto alee mtoto ako hapo tu drama tu kila time kuniongelelea kama mimi ni mamake. Useless. Very useless. Anyway, nasikia kucheka lakini wacha tu. Hey. Nasikia kucheka lakini wacha tu waungane na washikane wote. Maex wangu wote wanataka wa form group. Wafungue chama cha maex wote, si hao wote wenye wako hapo kwanza wameshindanga kwa madm zangu. Eh? Wafungue sasa chama, wafungue chama, wakuwe na merry go round wanatembeleana. Nonsense. Si tusha move on na tushaenda tuko maisha ingine sahihi. You're not interested in that kind of nonsense. But ni sawa, ni sawa, ni sawa. Eti na mbona unalia? Mimi niko na homa ng'ombe hizi. Si mmesikia live yangu asubuhi nilikuwa na homa na niko na homa bado.
Babe, umewahi lia?
Ah, yani nimeilia siku ya harusi. The day you became my wife. Hiyo ndio siku pekee yake nililianga.
Acha mimi nikwambie sasa.
Niambie.
Nilifika home like babangu anakuwa zile za unajua hutawahi kuja huku tena kutusumbua.
Karibu change mind. Unaona hao wachinga wenye wanalia?
Nikaanza kulia niko
Unaona hao wachinga wenye wanalia, block everybody. Unaona those are stupid people. Just block them. Get rid of them. Yeah, hao wenye wanalia huko block wote. Get rid of them.
Kabla hata mcheki jamani.
Ni wivu, ni wivu, hawana maisha, ni wivu.
Keno mkundo nyuko yimbi nkambate.
Ni wivu. Ni wivu tu ndio inawasumbua, but you just broke, you broke and move on.
Yaani hao wananitusi na Kimeru.
Achana na hao, achana na hao. Wivu ni mbaya, wivu ndio inasumbua watu. Si wako hapa 6K wanatuangalia, mbona wanatuangalia basi? Si waende.
Block, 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 block.
Mtu mmoja hata mwenye analia tu, you just broke and move on. Nonsense. Just broke and move on. We have our own people wenye wanatupenda.
Pia mi nakupenda.
Kuna wenye wanatupenda. Kuna wenye wanatupenda na kuna wenye. Ah, huyo hata mwenye ametoa comment section amefanya poa. Amefanya poa. Amefanya poa.
Hata sasa nikwambie babe. Vile tu nilitoka Meru Town kwenda home kuvaa wedding dress. Sasa unaona vile uliniambia babe, fanya haraka by 4 4 4:50 ukue hapa.
Niko zile za hii gari iendi vizuri hii. Na naambia Michael,
Acha nipandishe Marisavi, ninafaa kupea Marisavi pole by the way, sijapata kuongea na yeye, nimemwona wapi? Hebu nimpandishe.
Naambia Michael, babe,
Aha.
Michael, mi niekeni chini niende na pikipiki mnipate kwa kanisa.
Marisavi.
Muna chill.
Marisavi, mambo?
Muna chill.
Pole pole. Pole, nilisikia ulipoteza sister yako. Matanga ni lini?
20th.
20th of
This month. Yeah, tunamtoa 19th, tunataka 20, tunasika 20th.
Najua matanga ni mingi. Hebu nipe namba nikuwekee nini yangu, sijapata time yako kutumia nikiwa hapa, nikutumia nikiwa hapa.
Nikupe saa hii.
Before kama ni ngoja kidogo ni login kwenda huku before nisahau. Nilikuwa nikutafuta, unajua huku unasema utatafuta mtu, unatafuta mtu. Then mambo inakuwa venye inakuwa.
I will appreciate. Thank you so much.
Nikutumie tu kitu kidogo.
Haina shida. Najua ulifanya harusi ilikukula pesa mingi sana.
Kidogo. Pole sana, pole sana. I know.
No problem, tulimpoteza.
Poteza kwa familia ni ngumu.
Wacha aende apumzike mazia.
07 07
07 04
Kemo.
04.
5 666
Kira kimbi kina inya makeri.
Ngoja kidogo Pep, nisikie hiyo namba. Ngoja kidogo nisikie hiyo namba. 07 04
04 5666
5666
89.
89. Okay, nimekuwekea kitu kidogo hapo.
Thank you so much.
Pole sana. Matanga si kitu rahisi. Si unajua venye kwanza hiyo time watu wanakutembelea huko wana they eat. Yeah, every single day. When my dad was dead, alikuwa amekufa huko, we were spending 50,000 a day.
Mkate ku well, it's not people think like it's easy. It's not easy.
No, it's not. Matanga siku hizi imekuwa expensive.
Na nini endelea?
Watu wanakuja
Mbona hey. Wait a minute. Hapana. Ngoja.
Kipato niambie.
Nimeona message. Wait a minute.
Ilileta Victor Court. Ah, that day babe, hiyo siku ya harusi it was so emotional. It was very emotional. I was Yes.
Man, kwani unaitoka mbona inatoka ati you receive from Victor Koth?
Huh? From what?
From Victor Koth kwangu.
Si yeye amesema Victor Court. Hivyo ndio imeniletea.
Wait a minute.
Imeniambia wewe unaitwa Victor Court, ama? Wale ni maspecial. Hii jina maspecial wametoa wapi? Guys, like people are hating on us so bad. Like people, I don't know what is it. Like people are just so mad. Like yeah,
Guy Captain, thank you so much. Yeah.
You are welcome. Like people can't get up.
Thank you so much bro.
Eh? Yaani watu wa
Na mmoja hiyo jina like what's up guys, mbona ukuje uaulie kwa life ya mtu? Si utoke tu please. Si umejua?
Yeah, scroll.
Yeah, so just toke tu kuliko kuja.
Wametumwa wakuche warie tu wanataka eti wametumwa warie ndio account iende, wametuma sasa ni roho mbaya tu.
Umejua, wacha nikwambie. Kama upendi mtu, umejua, wacha nikwambie, you can filter that crying emoji. Kuna vile unaweza can filter it.
By the way, there is a way to filter it.
Yeah, sijui moderator gani amejua, you can filter it.
Ukienda settings hapo. They can hate us. Unajua, wacha nikwambie Marisafi, kitu yenye sielewi watu wa TikTok. Huh? Si wanasema mimi ni mbaya, si ndivyo? Mimi ni mbaya. Toa hiyo kwanza, turn off comment section ndio alafu filter hiyo alafu urudishe. Wamama wazima wako
Baby, mi
So umejua
hapa.
sijuangi.
kuna vile you can filter that crying emoji.
Hebu toa comment section. Nani alikutania off last time? Turn off comment section tu.
Kuna vile you can
Najua
Turn off.
filter it.
kuturn off but sijui kufilter.
Filter hiyo ni sawa, si lazima aongee hapo chini, wanaweza sikiza.
But the question what I come to come sana Captain Samir.
Nani anarudisha tena?
TikTok, everyone have the rules and everyone will abide by the letter.
Empress, stop.
So block those people.
Nani amerudisha tena comment section? Hiyo ni adui yako, mtoe moderator. Hiyo ni adui yako.
Hapana, I think anakuwa anajaribu ku filter the word.
Kuswitch up hata yeye. Ika.
Oh.
But kuna learn to filter that word. So hakuna mtu atakuwa analia una. So sasa hii umefanyia mtu nini? Watu lini?
Mimi sijui, I don't know. Wacha nikwambie. Of course, wacha nikwambie, mimi nilikuwa nimelewa jana, nikapigana vita na familia yangu na shemeji yangu. Okay? That has nothing to do with anybody on TikTok. Mtu mwenye nilikanyaga ni shemeji yangu, mama shemeji Kiki. Unaona?
Has nothing to do with anybody else. Sikuongelea mtu yote.
What do they discuss?
Sasa Tangu asubuhi nasikia nimewekwa kwa sasa hii nimesikia Mbirikimo ameshikana sijui na Mbirikimo mwingine anaitwa Panzi na Nihani of all the people na Sabrina, they are there trying to make fun of me and my wife.
Wako wapi?
And you think like kama gifters wamekosekana watafute kitu ingine.
So what the problem? Unajua Mimi sikuwa TikTok, I don't know what's going on.
So ndio hivyo. So, yani watu they are so nasikia nani Kapunya Charara for 3 days, for the one week. Eh? Ana analyze, yeah, anafikiria ati ana analyze venye siwezi
Ah, umejua, wacha nikwambie kabisa, Dana Rose yeye anafanya Dana Rose hata si enemy wako. Ni mtu anafanya hata analyze. So yeye kila kitu ana analyze. Mimi si yeye hata sina haina shida.
Hapana, ni hater, ni hater. Sasa she thinks she knows everything. Sasa ni nani aliwaambia ati nilioa bibi yangu ndio nileta US? Kwani alikuwa ameshindwa kukuja US, mimi ndio ningemleta?
But umejua Dana Rose naye yeye ana analyze kila kitu. So yeye nimemzoea, yeye ana mambo. But why those people, why
Yeah, it is Sasa hawa mambirikimo wengine kama wao wameamua, unaona when I started dating Giro, the first person alikuwa kwa inbox yake ni huyo mbirikimo mkora. He was the first person kwa inbox.
Gani?
Mbirikimo mkora. He was the first person kwa inbox ya my wife.
Huyu Huyu Bilkiwa anavaa synthetic wig. Huyu alikuwa mbochi ya Rachel ama?
Hata si huyo mwingine huyo.
Hata unajua types ya wig.
Huyo mwingine huyu wangu huyo mwenye amenisumbua. Eh? So like I don't know, they are too obsessed with me. Like I don't know, like if I'm bad, si mimi ni mbaya, waniachie baby wangu. Mimi nimeoa sasa hivi.
Sasa wewe, acha nikwambie Captain Samir, wewe pia sameni. Wachana masemeji bwana. Eh? Usichokoze masemeji.
Sasa No, mashemeji yangu mimi sikumtusi Kiki, like I overreacted, but we are good with Kiki. She's my shemeji. She has been very supportive to me. Na hatuna shida sisi, hiyo ni mambo ya familia, hata tukikosana sisi ni familia. We are
Wanaingilia aje? That's the question. Wanaingilia aje? Kwani waja move on?
Si wame sasa they have made it their own. Now they are there talking. Nimeona hako kambirikimo mkora kako hapo kana eti intimidating me, eti anasema eti hapa tumepita. Tumepita nini? I'm the one who fucked you guys. You are the losers because I fucked you and dumped you. Sasa mtu wenye nimefuck nimewadump. Alafu wanajipiga kifua. They were there sharing me. Like hiyo ndio walikuwa wanafanya. Si walikuwa hapo wananing'ang'ania hadi walipigana karibu wauane juu yangu. And I dumped both of them, nikawaacha. Mwingine akaenda akarudia chokora wake wa kitambo, na huyo mwingine hapo kako hapa anadanganya watu na imaginary boyfriends. Hana maisha. Ni kudanganya watu with imaginary boyfriends. Hana maisha, kwa hapo tu ni sasa hii hata mtoto hajamaliza one month amerudi tap tap. A loser. A loser. Ako almost 38 years old. Hiyo ndio mtoto wa mwisho mwenye nilimpea tesi, mimi nilimsaidia kama zawadi. Badala atulia leo huyo mtoto mwenye nimempea kama zawadi ako hapa ni kutoa tu meno nje na kufikiria anaweza ongelea juu ya captain. What a shame. Sasa ako hapo ameng'ang'ana, mtu mwenye nilifunza hata alikuwa ananuka makwapa, mimi ndio nimemchanua, nimemtoa, alikuwa ananuka makwapa na mimi
Wait, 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 wait. Hakuwa ananyoa.
Alikuwa ananuka makwapa, hata sasa ako na permanent smell, ana smell makwapa ile
So ulimfunza kunyoa ama?
Nilikuwa hata namuosha. Si Paris alikuja akawaambia hapa, nilikuwa hata namuosha. Cause hapendi maji, hapendi maji.
Guy.
Sasa ndio anakuja, nimemheshimu, nimejaribu kunyamaza lakini
Umesema hakuwa anapenda maji?
Hata sasa I'm very sure anakaa 3 days, hata mtoto ananyonya bro uchafu nonsense. Ndio ako hapa sasa anafikiria anaweza kuja kwenye address nini.
Sasa
Kuna vitu zingine nanikasirisha. Mimi nimemheshimu, unajua nimemheshimu. Umeona Mali Safi, nimekataa kuongelea mambo yake, nimemheshimu, nimesema wacha ninyamaze.
Yeah, by the way, I think
She's now my na sasa ile venye ameingia mahali ameanza sasa kuniongelelea, then now I'm like, you know what? If you think you can come and, lakini najua mbona, unajua mbona nataka ni mtusi? Nikimtusi anapata sympathy vote, anapata gifters wanakuja sasa kumgift. Sasa hii imekauka. Sasa lazima ni mtusi ndio watu waseme, ah, haki anatusi na yeye ndiye siku yako na mtoto wakuje mumuhurumie mumgift. Kwa siku umekauka. Bila mimi hakuna mboka. Eh? So wamepanga, amejaribu Poskani amekuja, amejaribu kutengeneza makiki huku, amejaribu wapi? Hakuna. So the only way now ni kunitafuta tu aanze.
So hebu nikuulize, mimi bado niko hapo kwa makwapa. Yaani shida ilikuwa inanuka makwapa, ilikuwa inanuka juu ya kunyolewa.
No, kuna ile natural
Hapana, mali safi umeulizia sana.
Ah, unajua
No, ni mtu ako na ile harufu permanent. Unajua kuna watu wenye wako na natural smell yenye ni permanent. Akivaa hata nguo yako huwezi vaa cause hiyo harufu itakuua.
Guy.
Alafu alikuwa anatumia hizi yako. Sasa yeye unajua anafaa atumie zile zenye
Kwani time ulikuwa unafanya romance hiyo harufu haikuwa inakuturn off?
Nilimchanua nikamwambia vitu yenye anafanya kuweka yenye inamsaidia. Sasa yeye amechanuka kidogo, sasa unaweza kaa na yeye kwa nyumba.
Oh, but harufu ilikuwa too much.
Pia. Jason, I see you. Jason ninamuona anaongea hapa, ananiona niache kuongea. But Jason, I have respected that lady. Nimejaribu kunyamaza, but she's looking for me. She's hurt. I understand she's hurt that I've moved on and I have a very loving lady.
But hebu nikuulize Captain, why don't you guys move on na mwachane na
I've moved on. Najua inamuuma lakini ibidi aswa. Sasa amenitafutia kila mahali anaenda ananitafutia shida, ananitafutia shida huko, ananitafutia shida huko. Na shida sasa what does she want? Unajua mimi wakati nilijua yeye ni mchawi kabisa. Ni wakati nimempata kwa inbox ya my wife. Nikamwambia hivi ndiye alifanya Sabrina, hivi ndiye alikuja kwa inbox ya Sabrina akijifanya mzuri, ndiye akakuja akamuroga akili waka before 2 days akakuja aka take over. Hivi ndiye alifanya. Nikamwambia babe usimjibu.
Yule Sabrina pia mjua si anyamaza, mjua Sabrina amenyamaza mzuri hata ana mama issues. Umeona?
Sasa hii ndio wameshikana hapo, ndio Sabrina na yeye anataka kunitusi mimi, Sabrina of all the people. Ni muanze sasa hapa anaweza pata miscarriage.
Mimi hata ukisema kama yeye
Anaweza sasa mtoto before afike 40 weeks. Na yeye sasa eti yako hapo. Najua mbona imemuuma Sabrina? Sabrina imemuuma kwa sababu ako kwa ndoa yenye hapendi, hataki kukaa huko. Unajua I was talking to her.
Guy, kwani hapendi ule jamaa?
See, I was talking to her even and I have even evidence. I was talking to her when she's pregnant. She hata nilimrekodi akisema venye akiniambia hivyo eti kama naweza mchukua nikae na yeye peke yake anaweza nirudia.
Wait, bwana alikuwa anakupigia na akona mimba ya jamaa mwingine.
She was there telling me, she was there telling me. Hapendi huyo jamaa, anasema huyo jamaa anamcheat huko nje, sijui nini nini, ni venye hataki kumshare na mtu.
Lakini hebu nikuulize, ule jamaa amekaa makanga. Ule jamaa amekaa makanga ana cheat na nani? Hiyo ni uongo.
Eh, so ako in a relationship that she's not happy.
Nani atapenda yule jamaa?
She's very unhappy. Kama anataka niongee mambo yake, si amekuwa hapa akinipega afu ananicall hapa ananirudia ananiambia hivyo if I can assure her eti naweza mdate yeye peke yake eti she will like really be mine, like alikuwa anapigia hata anaenda home kuwasalimia akiwa anadate na huyo jamaa, anaenda hadi home, anaenda kwao, anatoka kwao anaenda kwetu kuwasalimia, eh?
Wait, Captain, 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 Sabrina, Captain,
Eh.
Captain, so you mean Sabrina call you kama kuna mimba ya jamaa mwingine akataka kuishi naye?
Mpaka nikamrekodi hivi, nikamrekodi, hata niko na recording mzima naweza weka hapa watu washa. Hadi alienda hadi kwetu.
So she's not happy where she is.
Akaenda kusalimia wazazi akiwa na huyo.
Mi nimeiona hiyo recording, si uongo.
Sasa she's in a relationship that she doesn't want to be.
Guys,
Ako huko kwa sababu yani ilifika tu mwisho ikasema hapo. But if hakuna, unaona hao wote wenye wananiongelea Mbilikimo, if I give any of them a chance they will come, yani wanaweza kimbia. Basi hiyo Mbilikimo peke yake ndio nilikuwa naongea naye juzi. Eh? She is hurt already. They will jump in a minute. Eh?
Wait, do you talk with do you talk na huyo Mbilikimo?
They will jump in a minute. Ni venye I've moved on, inawauma. Eh? They are all desperate. Hakuna mtu hapa eti sijui nimpee chance hawezi kimbia kwangu. Watakufa. In fact they would die to be where I am. Eh? Wacha nikwambie kama umejua hakuna mtu ameumwa.
But what's the problem sahi?
Ukitaka kujua mtu ameumwa ni uone mtu umeanza kudate mtu amekimbia kwa inbox yake kumwambia eti oh, eti hata mimi sijui nilikuwa nafaa kupewa hiyo ring, eti hiyo ring sijui ni ya nani, sijui nini. She's there like amekimbia kwa inbox. Why do you even get the energy? Kumbe hey, nianze kuongea sometimes
But you move on, they should leave you alone. You move on, they should leave you alone.
You can move on. Mimi sina haja na wao. Mimi oh, umeniona nikifungua live nikiongelea any of them even to joke about them? No.
Hebu ona vile umepata demu mrembo, hebu ona macho yake.
Mimi niliachanga kuongelea Mbilikimo kitambo, nilisema wacha nimheshimu. Nilisema wacha nimheshimu sasa yako na mtoto. Ni move on, nime move on. I don't have to talk about them. Na sasa naongea kwa sababu my wife ndiye amenipea ruhusa. Kesho utasikia watu wakisema, oh,
But kusema kweli, Captain, you try your best. Captain, you try your best to make that woman close to you.
even if I try to be good, I cannot be good, man. Siwezi furahisha kila mtu. Every time I try to be good, wananitafuta tu maneno. Mimi sasa vita yangu nikipigana mimi nikosana na shemeji yangu, shemeji yangu ni shemeji yangu, hawezi change aache kukuwa shemeji yangu. I'm married now, we are a family. If we have an issue, tutaketi chini tuitane kama sisi familia tuongee. If I have a problem with Kiki, hata nimkanyaga hapa, Kiki anaweza fungua live anikanyage. She's like my mother. Kiki is our mother. Because my wife ana mom na Kiki ndio mkubwa kwao. She's our mother. Mimi nikikosana na mamangu, hiyo ikuhusu wewe. Hata nikiambia mamangu namwambia ni shauri yake, mamangu atanisamea. Wewe atakusamea aje sasa? What I like I sijui inawahusu nini? Yani they cannot. Nimesikia Poskani amefungua live leo amepiga nduru huko anasema eti oh, unajua Poskani anapea Mbilikimo hope.
that maybe naweza mrudia. Sasa wanafikiria eti there is hope that, oh, kwa sababu eti nilitouch ama niliongea something eti uliona chana Mbrikimo ndio anaenda kutusi Kiki, anasema eti sijui Kiki alikuwa anataka kumroga. Hiyo time hata mimi, hata Kiki hakuwa anajua na date na sister yake Mari. Kumbe yeye ndiye anaombaomba Kiki, akamwanika huko, akaona venye anamuombaomba, anamwambia sijui
Wait, alikuwa anaombaomba Kiki.
Eh, ako hapa anataka kumwambia venye anataka, eti anataka pesa, sijui nini afanyiwe nini. Kiki amemwanika huko kwa live yake. Eh? Na huyo ndiye anakuja kusema eti sasa of all the people
Lakini mimi niko busy na story ya matanga. Hiyo chai imenipita aje wa?
Eti sasa Kiki akuje kuroga Mbrikimo atoka amechoka na US na maisha ya US, akuje kufikiria venye anaroga Mbrikimo juu ya nini? Hata hiyo time Kiki hakuwa anajua eti tuna date na walikuwa marafiki, na ukiangalia yeye ndiye anamuomba do, yeye ndiye anamuomba huko, ako hapa anafanya omba omba yake ya kawaida. Eh? Sasa anataka kuanza hapa kutafuta sympathy eti yo, eti Kiki alikuwa anataka kumroga.
Lakini Captain, wacha na hawa watu usulo we enjoy your marriage. Do you know umepata dem umejua?
I know, but sometimes unajua unanyamaza, you keep quiet, people think you are weak. They think that now you have become weak.
But do you know umejua umepata dem mrembo kuwashinda wote?
Ndio inawauma. Hata waweke wote kwanza huyo ni yani ni si niliwaonyesha hapa, nilikuonyesha hapa last time I think tukiwa na ama ni nani ndio nionyesha. Huyo ni yani. Alikuwa hapa hata nimemrekodi venye anakaa na sura yake mbaya bila hizo filters hapa akiwa hapa akiniombelea nimsaidie na 200 sijui 2000 nini. Eh? Yeah, so sasa yeye amejiona sasa yeye amekuwa mtu wa maana mwenye anakuja kusema hivyo.
Jana
Wana report account, wacha wa report, tuko na account mingi.
Hawawezi report, hakuna kitu tunafanya mbaya.
Nonsense. You are very stupid. Eh. Achana na
Wameripoti akaunti yako.
acha wa report.
Oh, nani ako na mod?
Ni yangu ndio wamereport, wacha wa report, let them go report and report and report and
But TikTok wanaangaliaga umefanya nini kwanza, hawezi kudrop hivyo.
Mimi sasa TikTok inanisaidia na nini? You can go report it if you want. Report hadi mtosheke. Mimi hamwezi nitishia hapa kwa maisha yetu.
But Gilo, try to look for how to filter that nini. You can just do it alone. Utaitafuta uki end live. How to filter crime.
Eh, usiseme hapa saa hii tena. Waishike waanze maumbo hao.
Unajua au kuwaweza ni nini? Wacha nikwambie Ngilo, do this. Nani?
Eh.
Captain, ambia bebu wako afanye hivi. Weka moderator kama tano, watawaweza. Bro, wa block, wa block, wa block watafanya. Mimi that mimi sija filter.
By the way, yeah.
Weka moderator kama tano, watawaweza.
Acha, nani anataka nimweke moderator watu wangu?
Ah, weka watu umejua. Wa block, wa block, wa block, wa block. That's what you normally do. Mimi nafanyaga hivyo. Unaweka moderator kama 10. Wana wa block, wana wa block, wana block.
They wish, unajua they wish that mi na my wife tutakosana ama mi na familia yake tukosana. Mi siwezi kosana na Kiki. Kiki is like a mother to me. She has helped me in a lot of ways. She has been there for me in many ways that I can never imagine. Sasa hakuna kitu yenye mimi nikosana na shemeji yangu. There is never nothing like that. Hiyo ni mambo ya familia. We will sit down and talk about it. Kama nimemkosea mimi nitampigia simu kama mamangu sasa ni mu apologize. Na apologize, kitu ya kwanza niliamka leo asubuhi nilifungua live na nika apologize kwa my wife na Kiki because I overreacted last night. Ni kawaida, they know me, they know me.
But hiyo ni pombe, hiyo pombe people will understand.
Sometimes I get nilikuwa nimelewa nikamwambia sasa
Watu wenye wameniambia niweke moderator wajanifollow, so siwezi kuweka, huwezi ingia.
Hapana, weka we Ngilo, weka watu umejua moderator kama watu watano.
Weka wenye unachua moderator alafu
Watu watu wanakuja kulia just block, hawatafanya hivyo tena.
alafu tuma love emojis guys, tutumie love emojis, tutumie love emojis. Eti yenye iko hapa.
Tumieni babe love emojis.
Six uko hapa.
Tuma love emojis guys.
Hi six. Huh?
Love emojis mimi. Ni follow, munifollow niwaeke moderator.
Guys, kama umependa captain. But umeja comment section umekuja wanafuataga upepo.
Tuma love emojis guys.
Yaani kama walirogwa. Kama saa hii utaanza hii story ya emo la emoji watatupa kama wote. Na the same people ni hao walikuwa na kunini.
Ni wazuri.
Al.
Nimetoa hiyo crying emoji. Ah, maumbo wasiwape pressure.
Oh, umesai filter.
Hakuna, and that's my mom guys, that's my mom.
Hao matumbo zao
Hawezi, hakuna, that's
Ya
mnanisikia?
my mom guys.
umeifilter. Kiki umeifilter.
That's my mom.
Waanalyze hata mikundu yao.
Hatuwezi, mimi hatuwezi kosana na
Kama umeifilter itaonekana sasa.
Nimeteremka. Nimeenda.
Umeifilter.
Bye.
We are a family. We are a family and we are a force and we will stand for each other. Sisi hatuwezi tishwa na maumbo.
I think bado iko, bado iko.
Hatuwezi tishwa na maumbo huku bwana.
Tumefunga comment section.
Bado iko.
Sijui mbona wameanza ku maybe ameweka crying emoji mbili.
Haijafilter. Eh? Hapana.
Ukiweka mbili wakituma tatu zitakuja.
Ni ngumu kufilter hiyo, ni ngumu kufilter hiyo,
Ah,
Ni ngumu sana.
ni ngumu.
ukisha filter hiyo yote haiwezi feel nini.
Ni ngumu unless uweke different variations, no, because they will change. Wanaweza kuwa wanatuma 10 ama 5.
Ah, mimi nilikuwa
Nimewambia mfollow niweke moderator.
Mbona hata si wachukue akaunti yangu, mbona wanataka yako? Si wachukue yangu, yangu ndio imenichosha, wachukue yangu, chukua yangu.
Acha nikwambie hilo. This thing is simple. Weka moderator kama 10 au 5. Hata weza watabloka watu wote. Si hao watu wengi, ni kama watu kama 10 hivi.
Weka moderators, mtu yote mwenye unajua like you has a good heart. Put them as moderators.
Acha niweke, acha niweke.
Ya, hiyo ndio dawa. Hata usifilter. Dawa mimi kwangu wanafanyaga hiyo na mimi na wablock kama nini wafanya hizo jinga.
Ako wapi Madha? Madha ni rafiki yangu. Ah, not Martha.
Weka moderator kama tano alafu ifungue comment section. Wafanyie hiyo kitu. Eh.
Ah, anaitwa Harriet.
Ya, weka moderator kama tano.
Eh, shida sizi muona hapa.
Hebu fungua comment section.
Nonsense. Yaani unajaribu kupea watu heshima unyamaze tu, achana nao. Watu hawataki. Yaani they are too obsessed.
Haya, so weka moderator kama tano, weka watu umejua kama tano wa block.
And they are too obsessed, they are too hard. Mimi hata mripoti account yangu hadi kesho, I don't give a damn, man. Like what is TikTok?
Hebu niweke niwafanyie. Uniweke niwafanyie hiyo kitu.
Sawa.
Weka moderator, weka moderator.
Hao kazi yao ni rahisi.
Kuna mwenye nimeadd moderator already. Aha.
Ni yani moderator niwafanyie hiyo kitu.
Hadi mali safi moderator.
Ya, mimi wameniogopa. Mimi block rate yangu iko juu sana.
Okay. Sasa watu wanafikiri huku wanaweza kuja kunikosanisha na watu. Hey, mtaongojea. Hey, mtaongojea mimi hadi mchoke bana. We are in a new life.
Lakini sasa leo ulikuwa unapigana na shemeji yako, sawa, wanawahusu nini?
Sikuwa napigana na yeye, sikuwa napigana na yeye. Unajua mimi I'm on TikTok and I know how to survive on TikTok, okay? So kama this week I was going to be busy, mimi sikuwa na time ya kukaa TikTok this week, so I had to continue to survive on TikTok. So I gave you guys one for the road. Si umeona leo wamekuwa busy kuongelelea hiyo mambo, wataongelelea for the whole of the week. That's how you survive on TikTok. You don't have to make content or anything. Let them talk about it. This is mimi na familia yangu najua tuko sawa. My wife leo, she has been out busy doing good things for herself. Eh? Mi na Kiki we will never be. Lani hakuna siku yenye mimi I will disrespect Kiki. Hata ikuwe imekuja. Sasa what you get wanafikia huko mambo yenye wanaona huko TikTok ndio hivyo. Kiki is like my mother to me. Siwezi mdisrespect. Just because I said a few words I overreacted, they think now they know me. Now they think now, no. I respect Kiki and she knows that. She knows that.
Nyinyi hata mnge nyinyi ningekuwa nyinyi ningekuja tu mpige stori zenu vile ilikuwa poa, vile yani ilikuwa poa.
Sasa hatuwezi hata piga tu, unajua ni kitu inanisumbua ni sisi we have never had
Nimeweka watu wengi moderator.
Ya, hiyo ndio dawa yao.
time to talk about anybody. Lakini sasa they are all over. They are so miserable that they have to talk about us.
Kuna watu niweka moderator na waoni.
Wacha watume, utaona watapotea sahi.
They are so miserable with their lives. They think we are as miserable as they are. They have nothing else to talk about. They have to talk about me. Sasa wao na mimi nani? They should move on. If they moved on, they should never even mention me. I should not even exist in their minds. Nashindwa hata mwanamke mzima mwenye ako mjamzito ako na mimba ya mtu mwingine, she has the audacity kuongea juu imemuuma sasa.
Siwezi kuweka moderator kama hujanifollow.
Ama mbona Sabrina anakuchukia hivyo? Kwani anakuogopa ama?
Mimi sijui babe but.
She's so bitter.
Acha nikwambie najua mbona. Lakini italeta ya mwisho ne.
Eh, usiongee, usiongee. Hata mimi naelewa. Huh? 'Cause we ni ngumu hapa nje. Ah, mimi nipate ni bibi yangu ako hapo nje anasikia vibaya juu ya ex wake. Eti ex wake ana date nani? Eh? Ai, nitakutoa hiyo siku nje mbio vibaya sana. Sasa eti, eh?
Kufukuzwa mara hiyo hiyo.
Yaani eti uko hapo uko umebeba mimba yangu bado unafikiria ex wako ana date nani?
Harriet comments.
Eh? Eh? Sasa eti unaenda kuongea na ex wako mshikane mwanze kukutuzi ex wenu mwenye alikuwa na wadinya na uko kwa nyumba yangu na umebeba mtoto wangu.
Harriet, say hi.
Aibu gani hiyo? Kwanza huyo mwanamume wake hata ako na akili kweli huyo jamaa? Huyo jamaa culture anakuanga na akili. Like eti bibi yako Mali Safi, bibi yako Ako bothered kitu ya ex mwenye alikuwa na mdinya anafanya, eti anadate nani, inamuuma.
Ah. Kwanza mimi wacha nikwambie kwanza mimi
Hadi anaenda anatafuta co-wife wake wakuje kuanza kuongea juu ya ex wake akiwa kwa nyumba yako na amebeba mtoto wake.
kwanza mimi kufikiria peke yake na kutoa
Hmm?
kufikiria peke yako na kutoa. So wait a minute.
Yeah.
Sasa huyu mwingine alikuja kudiscuss na ako na mimba na bwana yake yuko anangisikia akidiscuss ex.
Eh, sasa wakiniongelea mimi sasa wananiingilia mimi. Sasa wanaanza eti wanafikia sasa wanaanza kuambia eti oh, tutatembeleana sijui nini. Alafu ako kapanzi yako kenye kanavanga ako kanauza mkundu hapo Nairobi. Sasa kako hapo sasa ndio kanajifanya
Ati kanauza nini?
Tio huyo hujui kazi yenye anafanya sipita kile hata alisemanga kitambo. Nilikuja kuconfirm kanauza mkundu ndio imemsurvive Nairobi ndio anauzia wa nani?
Nani anauza mkundu?
Hujui panzi?
Ha? Basi anauza mkundu.
Ya kwa nini kwa Wasudanisi huko.
Guy.
Yeye guy. Hata kuna pesa yangu kabisa hivi siku nyingine amenipigia simu akienda ametoka kumupiga huko hey. Sio ndio hakuna kitu kingine anafanya Nairobi. Ni venye tu anakuja hapo anakudanganya kuuza viatu kidogo nini na nguo. But biashara ya riri yani hey. People are suffering.
Kabisa.
Hey, hey. Wasudanisi wamepomoa kabisa, hakuna kitu huko. Wamepomoa. Hakuna kitu huko yenye imebaki.
Lakini wacha nicheke. Panzi anauza mkundu sijuangi.
Eh. Kako hapo na ni kamama kase kako hapo sasa kanaanza kutusi mtoto mdogo, bibi yangu mtoto mdogo. Sasa eti kanafikiria kanaweza anza kuingilia mtu mwenye hata hawafanani, atoe filter hizi watu wanaweza kufa. My wife is somebody that ukimuona in real life you appreciate, unasema kumbe wewe filters hazikufanyangi heshima. She has a soft skin, anacheka vizuri, meno iko very smart, hata kuonyesha meno imepangwa vizuri, si lazima aende kuwekewa. Yani she is a natural beauty. Amelindwa vizuri, anatoka kwa familia mzuri, hajai ombaomba huku sijui ateseke huko Nairobi akiombaomba anything. Eh? Alafu sasa they want to compare themselves. Hata tuwaweke pamoja tuwatengeneze mtu mmoja, tuweke huyo ni Mbirikimo, tuweke Sabrina, tuweke Nihan na tuweke huyo Pansi, tuwaweke pamoja tutengeneze mtu mmoja. Nobody can equal this.
Bado wafiki bibi yako.
Hawezi fika pay. Like the day I saw my wife for the first time, I was like, I knew I have to marry this lady.
Ati napenda Captain Samir kwa anaweza charaza watu wa 10 peke yake.
She is the She is the best thing I've ever seen. When I saw her like this, my heart melted. I was shaking. She can tell you. I shake. Because I was like, I've never seen somebody mwenye. Usually I see people. Unajua wakati nilikutana na Sabrina nilishangaa karibu hata nimwache airport. Alikuwa mfupi alafu amenona. Ni kama kashangaa, what the fuck is this? Sasa wakati nilikutana I didn't even expect what to know. Like nilimuona hivi tu like nikaishiwa. I was like, this is my wife. Eh? And that's why I married her. We are not interested. My wife is not interested to come in the US. Hata nikimprocessia
Guy ametolewa.
Ametolewa,
Yeah, I think amemreport.
anakuja tu saa hii.
Ako na account ingine.
Mm.
Napendaga bwana yako. Anaweza charaza watu wa 10 once.
Wanamuonea mali safi, mtu haja kuongelelea, lakini unakuja kumwongelelea.
Ati basi ati mali imenibamba ati basi anauzia Masudanese mkundu. Masudanese necessary. Aki hii chai nimeenjoy ni juu niko na matanga, ningeenjoy hii chai. Guys, sasa amedropiwa.
Acha nisikie kama anarudi.
Ana account ingine? Si ako na account ingine?
Mm.
Guys, mimi mtanisamea, mi ombea ndio napenda. Mi hawa watu wote ni rafiki yangu, lakini ombea ati napenda. Baadaye amenichangia mzuri.
Anakuja.
Anakuja amedropiwa.
Yeah.
Ati Banzi anahusia Wasudanese mkundu.
Akaunti iko bado Gilo Natural Beauty. Wow. Na anakuja akisend.
Eh, sisi tunapenda ombea mahali kuna guy
Papa hapo mahali nimesema hiyo venye Bansi anafanya biashara hiyo ndio imeuma watu vibaya. But niko na akaunti mingi. Wacha niwaambie sasa story vizuri. Sasa hao maumbo wacha niwaambie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.